Wimbo tunaweza tukaketi. Katika wimbo nambari 133 ambao tumeuimba, ni wimbo ambao umependekezwa na kamati ya Jimbo Kuu la Kusini Mashariki mwa Tanzania, ya kwamba ni wimbo pekee ambao tutautumia katika sikukuu za vibanda. Na wimbo huu umekuwa ni wa baraka, maana unatuambia popote na Yesu nitakwenda. Swali linabaki moja na kwa mtu mmoja mmoja. Ni kweli ya kwamba wewe binafsi ndani ya moyo wako utaenda na Yesu kokote atakapokutuma? Ni kweli ya kwamba ndani ya moyo wako unakubali ya kwamba wito wa Bwana unaniagiza niende? Je, uko tayari? Katika sikukuu za vibanda hizi zitahitaji kutusogeza karibu na Kristo, na ndilo kusudi la sikukuu za vibanda. Tusogee karibu na Kristo, tule chakula cha kiroho, tupate chaji ya kiroho. Lakini mara baada ya siku 7 ndipo twende tukawajibike pasipo kutegea, na hapo ndipo tutaona mibaraka ya kile tulichokiamua sisi wenyewe kukaa na kutulia miguuni pa Bwana kwa siku 7. Maana Bwana atakunyeshea. Maana yake mibaraka itakuja nyumbani mwako. Sasa swali linauliza, popote na Yesu, je, utakwenda? Ndilo swali ambalo unatakiwa kuondoka nalo katika jioni ya leo, ukitafakari. Ni kweli ninaweza kwenda na Yesu, ama ni maneno ya mdomoni, ama ni maneno tulio nayo wanadamu tuliyoyazoea kile itwapo leo? Je, popote na Yesu nitakwenda? Habari njema ni hii. Musa, ukiangalia namna alivyotembea na Bwana, alikubali kutembea na Mungu popote. Mungu ana njia elfu za kukurudisha. Hata kama umetanga mbali kiasi gani, Mungu ana njia elfu za kukurudisha. Anaweza akakurudisha kwa magonjwa, anaweza akakurudisha kwa jambo lolote lile, anaweza akakurudisha kwa uchumi wako kuyumba, anaweza akakurudisha kwa changamoto ya vifo nyumbani. Hizo zote ni njia, na zingine hatuzijui. Hatuzijui. Lakini Mungu anakusudia kukurudisha katika miguuni pake, ujifunze katika shule yake na chuo chake kikuu, na Yesu mwenyewe akiwa ni profesa peke yake wa kukufundisha. Amen. Na ndio maana Musa alitoka akiwa ameiva, anatumwa kwenda Misri. Anatumwa kwenda Misri, nchi ya ustaarabu enzi hizo. Lakini angalia Musa jinsi anavyotumwa kwenda Misri. Mungu anamwambia aende akawatoe wana wa Israeli katika nchi ya wapagani, katika nchi ambayo ni washenzi, hawakumjua Mungu wa mbinguni, bali walijua miungu. Mungu anamwagiza Musa, nenda akawatoe watoto wangu katika nchi ya utumwa ambayo wametumikishwa. Lakini swali ambalo unatakiwa kujiuliza, kwa kusoma kwako hicho kisa, ni kweli walikubali? Hawakukubali kirahisi. Wana wa Israeli kukubali kirahisi, ila walikubali kwa mioyo, niseme walikubali kwa midomo, kama Watanzania na wanadamu jinsi tulivyo. Walikubali kwa mdomo. Kwa nini? Kwa sababu waliona mateso yamezidi, kwa sababu waliona wanaondoka katika kifungo cha kubeba matofali makubwa, kwa sababu wanaona wanaondoka katika sehemu ambayo walikuwa wanapigwa bakora, wanaondolewa, wanakwenda. Kwa hiyo hicho walikifurahia, lakini walipofika mbele ndipo uelewe ya kwamba kumbe yalikuwa ni maneno ya mdomoni pale, ila hawakudhamiria ndani ya moyo ya kwamba tunahitaji kuondoka.
Musa aliwatoa watu wa aina hiyo wenye mioyo migumu, waliokuwa wameshiba mafundisho ya miungu, waliokuwa wameshiba matendo na misimamo ya Farao. Ilikuwa sio kazi rahisi. Watu wa aina hiyo ndio Musa anatumwa kwenda kuwatoa. Walikubaliana, ni kweli, safari ikaanza kutengenezwa. Na pamoja na kwamba safari ilitengenezwa kwa muda mrefu, na ndio maana utaona safari inatengenezwa hadi kwa mapigo. Mungu ni wa ajabu, akishaamua jambo lake ameliamua. Akaweka mapigo ya kutosha ili Farao wa kipindi hicho akubaliane na kwamba yuko Mungu wa mbinguni, naam, ni waruhusu watoto wake waondoke. Mungu akaandaa ile safari. Safari ambayo aliandaa ilikuwa ni ya kisayansi. Aliangalia mbele, wanakwenda wapi, atafikia wapi, pamoja na yote anayoyafanya. Lakini habari njema ni hii, pamoja na mapigo yote, Mungu anawapa habari njema kupitia Musa. Anawapa wana wa Israeli habari njema wakiwa katika nchi ya Misri. Anawaambia wajiandae wao wenyewe, maana atatoa pigo la mwisho ambalo pigo hilo litawafanya wana wa Israeli waachiliwe. Mungu akatoa maelekezo. Maelekezo aliyotoa ni pamoja na kuchinja mwana kondoo wa kiume. Mungu akatoa maelekezo namna ya huyo kondoo atakavyoliwa na atakavyowokwa. Mungu alitoa maelekezo. Na sio hivyo tu, bado Mungu akawaambia wana wa Israeli, damu ya mwana kondoo. Yote haya yalikuwa yanamwakilisha Yesu Kristo, yalikuwa yanaandaa kisaikolojia. Kwa hiyo Mungu anapowaeleza ya kwamba damu ya mwana kondoo ichukueni na muipake katika mimo ya milango, Mungu alikuwa na sababu. Kwa nini? Mungu alikuwa na sababu ya usiku wa manane ambapo anatuma malaika wa mauti ambaye anakwenda kuangamiza. Na unajua pigo la mwisho lilikuwa ni hoja ya uzao wa kwanza wote katika nchi ya Misri waweze kulala mauti, wafe. Ilikuwa ni pigo hatari, wafe. Awe mtoto wako wa kwanza, awe sijui nini cha kwanza, awe sijui nini, lazima wote wafe. Na hoja ya Farao kuruhusu wana wa Israeli ni pamoja na mwanaye aliyempenda wa thamani, mtoto wake wa kwanza akalala mauti. Kwa nini? Maana malaika wa Mungu walipita juu usiku wa manane, walipita juu ya nyumba za wana wa Israeli, wanakwenda kuangamiza katika nyumba za watu wa Misri. Kwa nini alizipita nyumba za Israeli? Kwa nini alizipita? Alizipita kwa sababu walikubali maelekezo wana wa Israeli. Maana mimo ya milango yote ilitiwa damu ya mwana kondoo. Na hivyo Mungu katika kuagiza malaika wote waliokuwa wanapita kuleta balaa walikuwa wanaipita nyumba ambayo ilikuwa kwenye mimo ya milango kuna damu ya mwana kondoo inayomwakilisha Yesu Kristo, kwa mantiki ya kwamba imewaokoa. Kwa hiyo walipokuwa wanapita walikuwa wanakwenda kwenye nyumba za Misri ambao hawakuelewa siri iliyoko ndani ya watu wa Mungu. Mungu ana jambo na wewe, kuna siri Mungu anahitaji akupatie. Amen. Katika makambi haya Mungu anayo siri, kama anavyozungumza katika kitabu kile cha Zaburi ya 25 mstari wa 14, kama anavyozungumza anasema siri yake ana uwezo wa kukujulisha. Na si hivyo tu, bado anasema agano lake alilo nalo atakujulisha. Jamani, amen. Atakujulisha. Huyo ndiye Mungu, atakujulisha. Na unajua baada ya kuangamiza wote, ni kweli wana wa Israeli waliondoka, na hiyo ndio ilikuwa Pasaka ya kwanza, maana walikuwa wanapita juu, Passover, Pasaka ya kwanza ndio hiyo.
Kwa hiyo pamoja na hayo yote, katika Kutoka 12 na mstari wa 14 na 15 na 16, neno la Mungu linasema maneno haya: na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu, nanyi mtafanya iwe sikukuu kwa Bwana, mtaifanya iwe sikukuu katika vizazi vyenu vyote kwa amri ya milele. Na 15 akasema, mtakula mikate isiyochachwa muda wa siku 7. Siku hiyo ya kwanza mtaondoa chachu yote isiwe katika nyumba zenu kabisa, kwa kuwa mtu yeyote atakayekula mkate uliochachwa tangu siku hiyo ya kwanza hata siku ya 7, nafsi hiyo itakatiliwa mbali na Israeli. Na 16 akasema, siku ya kwanza kutakuwa kwenu na kusanyiko takatifu, na siku ya 7 kutakuwa na kusanyiko takatifu. Haitafanywa kazi yoyote katika siku hizo, isipokuwa kwa hiyo ambayo kila mtu hana budi kula, hiyo tu ifanyike kwenu. Jamani, amen. Yaani hoja ya wana wa Israeli waliambiwa ya kwamba Pasaka walioifanya ya kuchinja mwanakondoo na maelekezo Mungu aliyoyatoa ya wao kula ile nyama ya kondoo, Mungu aliwaambia hiyo itakuwa ni ukumbusho kwenu na mtaifanya kila itwapo leo. Kadri unavyoendelea kusoma na vitabu vingine na kueleza, hii ndio ilikuja kubadilika baadaye ikawa sikukuu za vibanda. Amen. Maana kuna ya kwanza, kuna ya pili na kuna ya tatu. Katika hizi zote ikaja kubadilika, ndiyo ikawa sikukuu za vibanda. Na kwa sababu hiyo anasema kuanzia siku ya kwanza itakuwa ni kusanyiko la mibaraka. Jamani, amen. Itakuwa ni kusanyiko la mibaraka. Na anasema katika siku 7 zote chachu yoyote isionekane ndani yenu, maana unakuja katika kusanyiko ambalo unakuja kupokea baraka. Na unajua hata nyumbani anasema isiwepo chachu. Naelewa ya kwamba Pasaka wetu ni Yesu Kristo. Fungua katika kile kitabu, nimalizie na kitabu cha Wakorinto. Nimalizie kitabu cha Wakorinto, Wakorinto wa kwanza sura ya 5, Wakorinto wa kwanza sura ya 5 na ule mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale mpate kuwa donge jipya. Na anasema kama vile mlivyo hamkutiwa chachu, kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Wao Pasaka walikula mnyama zote zilimwakilisha Kristo, lakini leo anasema Pasaka wetu amekwisha tolewa sadaka, yaani nani? Na fungu la 8 likasema, basi na tuifanye karamu, si kwa chachu ya kale wala kwa chachu ya uovu na ubaya, bali kwa yasiyochachika, ndiyo weupe wa moyo na kweli. Amen. Anasema chachu ya uovu tuiache, maana wale waliambiwa chachu isiweko ndani kwenu. Sisi tunaambiwa chachu yenyewe ndiyo uovu wenyewe, basi tuweke kando, tuvae mambo matakatifu. Amen. Tuvae silaha za kivita ili twende vitani. Na katika sikukuu hizi za vibanda, nami ninakutangazia habari njema ya kwamba Mungu amekusudia uondoke na baraka za Bwana. Amen. Nenda kaondoe chachu iliyo ndani kwenu. Nenda kapatane na wa nyumbani mwako. Nenda kaweke nao sawa. Patana na walioko kanisani ikiwa kuna changamoto. Nenda kapatane nao ili unapohudhuria katika sikukuu za vibanda hizi uondoke na baraka za Bwana. Amen. Uondoke na neema ya Bwana itakayokuongoza katika kipindi chote cha maisha yako, itakayokuongoza katika kipindi chote cha uwepo wako katika uso wa dunia. Maana Mungu amekusudia kukueleza siri yake. Jamani, amen. Maana ndiye huyo huyo katika Zaburi ya 34 anapozungumza, malaika wa Bwana huwalinda wale wanaomcha. Haleluya, huwalinda wanaomcha. Kwa hiyo wale wanaomcha Cha Mungu katika kweli na roho. Mungu wa mbinguni hufungua milango ya mibaraka na ulinzi pekee wa kuwalinda kokote wanapokanyaga. Hakuna chochote cha kukudhuru. Amen. Katika jioni ya leo ni wito wangu ya kwamba maisha yako katika sikukuu hizi za vibanda yatengeneze. Hakuna ajuaye kesho, maana hali hata hivyo imeharibika. Mambo yamekuwa ni mabaya. Katika mambo ambayo yametabiriwa katika nyakati za mwisho ni habari ya magonjwa yasiyotibika, mengine yatasumbua dunia. Chukua hatua kutafakari.